E bwana, unyamani kimenuka tena. Taarifa tulizozipata Mam Media kuhusiana na mambo yanaendelea unyamani zinasikitisha kweli kweli. E bwana, kuna sintofahamu kwa nini Innocent Luemba acheze hapa katikati na kwa nini kiongozi mkubwa wa klabu ya Simba Magoli amesema kwamba Innocent Luemba kusajiliwa na mzabuni wa jezi hizo, tukimzungumzia Jayrutty. Wakati huo wanasajiliwa walisema kwamba mchezaji huyu kasajiliwa na Jayrutty ambaye ni mzabuni wa jezi za mnyama Simba. E bwana, tumepata taarifa Mam Media kutoka huko Cameroon zikidai kwamba mkataba wa Jayrutty na Simba, Simba hawakutoa pesa yoyote, ila waliahidi kwamba watazilipa pesa hizo ikifikapo Machi 30. E bwana, sasa hivi ni Aprili 11, lakini mnyama Simba hajalipa hizo pesa na kila kitu. Klabu ya Colombe Sports ambako ndiko litoka Innocent Luemba wapo nacho, na hatua wanaoenda kuchukua ni kwenda kuwashtaki Simba Sports FIFA. E bwana, kama ikatokea mnyama Simba akashtakiwa FIFA na FIFA akachukua uamuzi au Simba akachelewa tena kuwalipa Colombe Sports, basi mnyama Simba anaweza kufungiwa masuala ya usajili. Kwa nini mnyama Simba hajalipa hii pesa? Na wakati taarifa zinasema kwamba mzabuni wa jezi hizo alitoa pesa kuwapa viongozi wa Simba ili wakamsajili Innocent Luemba, lakini viongozi wa Simba hawakupeleka hiyo pesa. E bwana, kuna shida kubwa sana pale unyamani. Kama hawatoka sawa, hizi vurugu hazitoisha. Mpaka wakati huu mnyama Simba hajalipa pesa za Innocent Luemba, na wakati Jayrutty anadai kwamba yeye alishatoa pesa kwa ajili ya usajili wa Innocent Luemba, lakini uongozi wa Simba unasema kwamba Jayrutty hakutoa pesa yoyote na wala hajamsajili Innocent Luemba. Bila shaka yale maneno ya kwamba uongozi wa Simba umegawanyika, inawezekana kuna ukweli ndani yake. Sikia sana hizi taarifa kwamba pale Simba kuna mgawanyiko wa viongozi, kuna viongozi wako upande wa Mohamed Dewji na viongozi wengine wako upande mwingine na hawana maelewano. Inawezekana ni kweli, kwa sababu haiwezekani kama Jayrutty alitoa pesa lakini hazikupelekwa huko, manake kuna shida sehemu, na inawezekana ndio sababu hata Jayrutty anashindwa kuleta gari, amini basi ambayo aliahidi la Irizar. Yawezekana sababu ndo hizo hizo, anaweza kaleta gari pia yakaibuka mambo mengine, lakini taarifa za uhakika ni kwamba Innocent Luemba usajili wake haukulipwa na mpaka sasa hivi bado haujalipwa. Na Colombe Sports ya nchini Cameroon, hatua aliyoamua kuchukua ni kupeleka mnyama Simba huko FIFA, na huko FIFA ni mawili, wapewe muda wa kulipa na wasipolipa kwa wakati huo basi watakula nyundo ya kufungiwa. Bila shaka hizi kesi hazipendezi. Kama Simba ana uwezo wa kufanya mapema, basi waende wakalipe kabla kesi haijafika huko, kwa sababu itakuwa inatengeneza image mbovu kwa klabu kubwa kama Simba. Ulimchukua mchezaji kwa mkopo, sawa, timu zote duniani zinafanyaga hivyo mara nyingi, lakini zinafuata sheria pale alipoahidi basi zinakwenda kulipa pesa za watu ili mambo mengine yaendelee, lakini mnyama mpaka wakati huu hajalipa. Huona maoni gani mwanafamilia wa Mam Media kuhusiana na tukio hili la Innocent Luemba kutolipiwa ada yake ya usajili, amini kutolipia pesa ya usajili kwa klabu ya Colombe Sports mpaka wakati huu? Weka comment yako hapo, lakini pia nikukumbushe subscribe, kulike na kushare ili na wengine wapate taarifa hii.